Hey, jamani, mjini kote ukitaja jina P Diddy wengi watakushangaa na kukuangalia na kuona kila mtu anaelewa kile kinachoendelea, lakini sasa wengi hawajui. Sasa ninaenda kukuambia hukumu imetoka leo, yani hukumu ya P Diddy hii hapa. Ninaenda kukuambia hukumu ya P Diddy. Ukiachilia mbali masuala ya Diamond, Zari ambayo yana trend hivi sasa huku mjini Tanzania. Sasa wengi hawajui nini hatima ya P Diddy. Sasa hatima au hukumu ya P Diddy imesomwa leo. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kwa kuwa hii ndiyo sehemu pekee na sehemu sahihi ya wewe kujipatia update na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yameendelea mjini kote kwenye mitandao ya kijamii. P Diddy limekuwa ni jina ambalo linatajwa sana. Linatajwa sana sio kwa mazuri, linatajwa kwa maovu. Kwa maovu gani? Sasa kama wewe hujajua maovu gani ambayo ameyafanya P Diddy mpaka anakuwa star. Maovu aliyoyafanya P Diddy ni kwamba alikuwa anawalewesha wanaume kwa kuwapa vilevi, anakuwaingilia, yani kuwalawiti wanaume pasipokuwa na ridhaa zao. Sasa kwa nini ametrend huku Tanzania? Ametrend Tanzania ni mara baada ya kuwa kuna wasanii wetu ambao ni Diamond, Lukamba pamoja na Babu Tale waliingia katika jumba lao na wao walisema kwamba walienda kuangalia movie chumbani, kitu ambacho kimeleta sitofahamu. Sasa kuleta huko sitofahamu ndiko kumefanya kesi ya P Diddy huku Tanzania ikawa ina trend. Sasa hapa ni sehemu pekee ambapo ninakupa hukumu ambayo inabidi P Diddy ameipitia leo na kutokana na makosa ambayo ameyafanya. Kwanza kabisa, makosa kama haya Marekani huwa yanakuwa yana adhabu mbalimbali ikiwemo kunyongwa, kifungo cha maisha au vifungo virefu jela. Sasa ninataka nikurudishe nyuma. R. Kelly aliwahi kuwa na kesi kama hii, yaani kesi hii ya P Diddy iliwahi kuwa kama ya R. Kelly. Sasa R. Kelly mpaka sasa anatumikia kifungo cha miaka 30. Nini hatima ya P Diddy? Hatima ya P Diddy ipo hapa, ninaenda kukuelekeza, naenda kukuambia nini ambacho kimeamuliwa na mahakama. Kwanza kabisa, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. P Diddy huku nchini Tanzania hali ya hewa imechafuka. Hali ya hewa imechafuka kwa nini? Kwa sababu ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alienda kwenye jumba la P Diddy, lakini yeye kwa maelezo ya Diamond Platnumz anadai kwamba yeye hakufanywa chochote wala hawakufanya chochote kwa kuwa walikataa. Sasa huu utata uliotukuja ni kwamba wanavyosema kwamba walikataa, yani walikataa P Diddy alivyosema wapande juu, walikataa, kitu ambacho wengi wanakiona huenda ikawa ni uongo, yani ni uongo kwamba walifanywa, lakini ushahidi mbalimbali umeshathibitisha hilo, sitaki kulirudia kwa kuwa kilichopo mbele ya hapa ni kwamba ni hukumu ya P Diddy ambayo imetoka leo. Sasa tukiangalia Mwijaku mwenyewe kuhusu hawa kina Diamond wanavyokataa kwamba hawajafanya chochote, Mwijaku amekiri kama kweli P Diddy aliwafanya wakina Mwijaku, wakina Diamond na Lukamba na meneja wake. Kwa hiyo amekiri wazi kwamba kweli walichozungumza walifanyiwa. Kwa hiyo yeye hakuwa na mambo mengi sana ya kuongea. Kwanza itakumbuka kuwa jela aliyopo P Diddy sasa hivi ina ulinzi mkubwa sana na ulinzi umeongezeka. Hii ni baada ya kuwa P Diddy ana vikosi vya kijangili, vikosi vya kihuni ambavyo amekuwa akiviendesha kwamba wakihofia kwamba wasije wakaenda kumuokoa P Diddy. Kwa hiyo ulinzi umeongezwa mara mbili. Baada ya hukumu kutajwa, wengi wamefurahi na wakaona haki imetendeka, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz amekoma kabisa, amegoma kabisa kulizungumzia hukumu ya P Diddy kwa kuwa anadai kwamba hajui kama kweli P Diddy alikuwa anayafanya hayo au alikuwa hayafanyi. Sasa kuna baadhi wakawa wanahusisha labda eti huenda ikawa ni vita dhidi ya watu weusi. Hapana, sio kweli, sio vita dhidi ya watu weusi, ni vita dhidi ya uovu kule nchini Marekani. Marekani imetenda haki kumkamata P Diddy na kumpa hukumu.
Sasa nikukumbushe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mfuatiliaji wa channel hii. Sasa wewe udrop comment hapo useme unahisi hukumu ya P Diddy imekuwaje? Je, ni miaka 30, ni kifungo cha maisha au ni kunyongwa? Nitakuja kufinalize hili jambo ukisha comment hapo chini. Kwa heri.